Serikali ya China inashirikiana na jamii kuunganisha huduma za afya na elimu ya awali ili kukuza maendeleo ya watoto wachanga na wale wadogo. Mpango huu unalenga kuhakikisha ukuaji mzuri wa kimwili, kihisia na kiakili kupitia huduma za kibinafsi zinazojumuisha tiba, lishe na malezi ya kielimu. Maelezo zaidi katika makala ya Ifahamu China.
Mikoa mbalimbali nchini China inaunganisha huduma za afya na elimu ya awali, jambo linalosaidia kukuza maendeleo ya kimwili na kihisia ya watoto wachanga na wale wadogo kwa kuwapatia huduma za kibinafsi. Na hatua hii pia ni sehemu ya juhudi za serikali za kusaidia maendeleo ya watu kwa ubora wa juu. Kama mojawapo wa miji ya majaribio ya mwanzo katika utoaji wa huduma za malezi ya watoto wachanga, jiji la Meishan lililoko katika mkoa wa Sichuan kusini magharibi mwa China limeanzisha taasisi tano za umma za malezi ambazo zinaunganisha huduma za afya na elimu ya awali. Kwa mfano, taasisi ya malezi ya manispaa ya Meishan ambayo ina uwezo wa kuhudumia watoto 140 inachanganya huduma za matibabu na elimu ili kutoa huduma kamili ya siku, nusu siku na hata kwa saa kwa watoto wenye umri wa hadi miaka 3.
对这个孩子在 0 到3岁这个托育期间呢，包括了他喂养一系列的生活成长 发育 的需求，做 全 面规划的。
We provide comprehensive care for children aged 0 to 3, covering their feeding, daily routines, and overall growth and development. If any health issues or illnesses arise while they are at the nursery, our partnered hospitals will offer fast-track access to treatment.
如果 呢，这个 孩子在托育园期 间如果 有什 么健 康方面的问题，甚至疾病的发生的问题。
Katika jiji la Shenyang, mji mkuu wa mkoa wa Liaoning ulioko kaskazini mashariki mwa China, watoto wachanga zaidi ya 10 wenye umri wa mwaka 1 hadi 3 wanashiriki katika mazoezi ya uunganishaji wa hisia yanayoongozwa na waalimu wa elimu ya awali katika kituo cha malezi. Shughuli hizi zimeundwa kuboresha uratibu wa mwili wa watoto na maendeleo yao ya kihisia.
我家 宝宝变化可大了，像他们就是早教 呢，有感统 课、音乐课。
My child has changed so much. The nursery center offers sensory integration and music classes as part of its early childhood program.
像这样的 感统课呢，就是锻炼 孩子的身体 平 衡力；音乐课就是锻炼他的 表达欲。
The sensory classes have improved his physical coordination and balance, and the music lessons have encouraged him to express himself.
现在晚上 回家呀，就经常给我们表演 节目呢。平衡力，音乐课就 是 锻炼他的表达欲。现在 晚 上回家呀，经常给我们表演 节 目呢。
He can even give some cute performs to us at home now.
Mbali na masomo ya ratiba maalum, kituo hicho pia kinatoa mpango maalum wa afya kwa watoto wachanga kwa kuchanganya tiba za jadi za Kichina kama uchunguzi wa mwili na masaji pamoja na marekebisho ya lishe ili kuimarisha miili yao na kusaidia ukuaji mzuri wa afya.
我们将慢闻问切融入到日常照护，通过面诊和舌诊等来 定制调理方案。
We incorporate observation, including visual, auditory, olfactory, tactile, and questioning, into daily care and use facial and tongue diagnosis to create tailored wellness plans.
我们 还会教家长一些 简单的推拿 手法，让中医 医护从机构延伸到家庭和 舌诊等来定 制调理方案。
We also teach parents simple massage techniques so that traditional Chinese medicine-based childcare can continue at home.
我们还 会教家长一些简单的推拿手法，让中医医护从机构延伸到家庭